Hamjambo nyote, jina langu ni Agnesi. Ningependa turejelee masomo yetu ya mtandaoni. Hii leo tutasoma kuhusu mapambo ya mwili au virembesho. Mapambo au virembesho ni vitu ambavyo vinatumika kuongeza uzuri au urembo. Tuanze na mapambo ya masikioni. Tuna kipuli au herini, mapete, mbali, nti, jaribosi. Mapambo ya mkononi, tuna saa, pete, bangili, pingo, usinga, koa au kindani, timbi na hina. Vilevile tuna junga na uvoo. Hayo ndiyo mapambo ya mkononi. Je, mapambo ya puani? Tuna kipini, kishaufu au kikero au hazama au shemere. Tuangazie sasa mapambo ya mguuni. Tuna nyerere au undondi, timbi au kekee au kikuku. Vilevile tuna junga, vurungu, jina jingine ni kungesi au kingesi. Kunradhi. Mapambo ya shingoni tuna kikumba, usingi, kingwe, kinagiri, usencha au ushanga, mkufu, koa au kindani, utunda na tai. Hayo ni mapambo ya shingoni. Mapambo ya nyweleni tuna chupio au kibanio, utaji, wancha, kanta, ngeu, hina na shela. Haya, tuangazie mapambo ya usoni. Tuna wancha, podari, chale au nembo. Je, mapambo ya mdomoni ni gani? Tuna inalisa, kindomwa na mduaa. Mapambo ya kindevuni ni jembu, jembu. Na mapambo ya kifuani ni utondoti, utondoti. Tuna mapambo mengine ambayo yanavaliwa kiunoni ambayo ni mshipi, utunda, masombo, sininguse, kondavi na tatiza. Tuna mapambo mengine hapa ambayo unaweza niambia kama unayajua ambayo yanaitwa ndonya. Ndonya ni shimo inayotobolewa baina ya pua na mdomo wa juu au kwenye mdomo wa chini kuonyesha urembo. Ndonya ni shimo inayotobolewa baina ya pua na mdomo wa juu au kwenye mdomo wa chini kuonyesha urembo. Natumai umeelewa kuhusu mapambo au virembesho ambavyo vinatumika katika sehemu tofauti tofauti za mwili kama vile masikioni, mkononi, puani, mguuni, shingoni, nyweleni na vile vile usoni, mdomoni, kindevuni, kifuani na kiunoni. Je, wewe unatumia mapambo gani kujirembesha au kuleta ule uzuri au muonekano wa hali ya juu au hali nyingine ambayo itavutia? Tutakuwa tunaendelea na masomo yetu ya mtandaoni hapa hapa. Kwa hivyo, jisatiti uwe pamoja nami ndiposa usipitwe na masomo ambayo nitakuletea kila wakati. Asanteni sana kwa walio subscribe katika channel yangu. Tafadhali kama huja subscribe, uweze kusubscribe na ubonyeze kengele ambayo itakusaidia kupata video zangu wakati tu ninapozitia hapa. Tuonane katika video yangu ijayo. Kwa heri.